Ile ya 8, tutasoma kuanzia mstari ule wa 11 hata ule wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ni ile ya 8 mstari wa 11 hata ule wa 15, nami nitawatangulia kusoma. Jihadhari usimsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake anazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na kichwa kinachosema usimsahau Bwana Mungu wako. Usimsahau Bwana Mungu wako. Mwambie jirani yako, usimsahau Bwana Mungu wako. Katika maisha yetu ya kila siku yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakawa ni sababu ya sisi kumsahau Bwana Mungu wetu. Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya yanayokuwa ni nafasi ya sisi kumsahau Mungu wetu, na katika mistari ambayo tunaitafakari yameorodheshwa mambo hayo, na ameanza na jambo moja ambalo watu wote siku zote huwa wanalipata, na ndio kisababishi cha kwanza cha watu kumsahau Mungu. Amesema, jihadhari usimsahau Bwana Mungu wako utakapofanya nini? Pale utakapokula na kushiba. Halo? Pale utakapokula na kushiba. Kwa nini amesema pale utakapokula na kushiba? Kwa sababu mara nyingi watu hukaa kumtafuta Mungu pale ambapo anajua sina uhakika wa kesho. Yaani pale mtu anapoona hana uhakika na kesho, ndipo anapokaa na kuweka juhudi nyingi kumtafuta Mungu, ndipo anawekeza nguvu zake kumtafuta Mungu. Lakini pale atakapokuwa ameshiba, hana shida ya chakula, hana haja na kitu kingine, ile nguvu ya kumtafuta Mungu inakuwa haipo. Kwa sababu gani? Haoni umuhimu, kwa maana tumbo halidai. Bado kuna mtu hajanielewa. Ukitaka kulitambua hili, nenda kamuulize Esau ni nini ambacho kilimkuta alipokumbwa na njaa ya siku moja. Akaona ni afadhali afe ili kusudi apate chakula cha mlo mmoja. Tatizo ilikuwa ni nini? Njaa. Kwa hiyo unapokula na kushiba, usipojitafakari vizuri, unaweza ukajikuta unaacha kukaa na Mungu, unaweza ukajikuta unaacha kumtumikia Mungu, unaweza ukajikuta ukasema sioni sababu ya mimi kumtafuta Mungu. Kwa sababu gani? Niko vizuri, sina nilipopungua, sina ninachohitaji. Lakini neno linatuambia jihadhari, usije ukamsahau Bwana Mungu wako pale ambapo utakuwa umekula na kushiba. Akasema pale ambapo makundi yako yatakapoongezeka. Maanake tayari umevuka kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Sasa hivi njaa haikusumbui, lakini una hatua moja nyingine, makundi yako yameongezeka. Kama ulikuwa na duka moja yamekuwa matano. Kama ulikuwa na ng'ombe 30 zimekuwa 100. Kama ulikuwa na wafanyakazi 10 sasa hivi wamekuwa 50. Anaposema makundi haimaanishi ng'ombe tu. Makundi unawaza unaenda mbali zaidi. Makundi ya vile vitu nilivyoko navyo, nilikuwa na kimoja lakini sasa hivi ninavyo 7. Jihadhari, usimsahau Bwana Mungu wako. Usije ukaona labda ni kwa juhudi zangu au ni kwa namna gani nimefanya. Alafu akasema pale fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka. Yaani amevipanga vitu hivi kwa mtiririko mzuri sana, maana siku zote mtu haanzi kupata makundi bila kujitosheleza kwanza tumbo. Siku zote tunapata fedha ambazo zitatuwezesha kujikimu kwa chakula.
Kushiba. Utakapokula na kushiba. Baada ya hapo kinakuja kitu cha pili, makundi yako kuongezeka. Baada ya makundi yako kuongezeka, anasema fedha na dhahabu vitakapoongezeka. Kwa hiyo unatoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kwenda mbele, ndivyo na nafasi ya Mungu kupotea kwenye maisha yako inavyokuwa kubwa zaidi, kwa sababu unaona vile vilivyoko navyo, moja, vinakunyima muda wa kuwa na Mungu, maana ndivyo Wakristo tulivyo. Mungu amekuongeza kutoka kiwango cha kuhangaika kwenda kiwango kingine. Unasema sasa hivi niko bize sana, si unajua nina ofisi sita zinazonitegemea na zote ninatakiwa nihakikishe nimefika na nimeshughulika na mambo yote yameenda sawa. Ni mimi huyu, kwa hiyo nikipata muda nitakuja, nikipata muda nitafanya kwa ajili ya Mungu. Tayari umeanza kumsahau Mungu. Kwa sababu gani? Makundi yako yameongezeka. Kwa hiyo ni lazima tujitafakari katika vipindi ambavyo tunapitia, katika manyakati ambazo tuko nazo. Tumeanza kutembea katika juma la mavuno. Ni kipindi ambacho tunaanza kukusanya mavuno kutoka mwaka uliopita mpaka mwaka huu. Tumelima, tumepanda, tumefanya kazi. Je, bado tunamkumbuka Mungu au tayari tumeshamsahau Mungu? Kwa sababu tumeona ametuongeza kutoka mwaka jana tulivyokuwa na sasa hivi tulivyo, tuko kiwango kingine. Sio yule Peter Kigao aliyokuwa wanamjua. Sasa hivi Mungu ameniongeza, ni mteolojia, sio mwinjilisti tena. Je, bado ninamkumbuka Mungu au nimemsahau? Sasa hivi Mungu amekuondoa, sio mtu wa kawaida, sasa hivi unaitwa mfanyabiashara. Je, bado unamkumbuka Mungu au tayari umeshaondoka ulivyohama kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine? Mungu tayari amebaki nyuma, Mungu tayari amekosa nafasi kwako. Je, una